Amkeni bwana, kumekucha na nimekuja na taarifa nyingine mpya kabisa kuhusiana na Farouk Shikalo, golikipa ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu sana pamoja na ile mishindo ambayo watu wengi walikuwa wakitamani kuweza kumwona. Namzungumzia kipa ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga na atakitumikia kikosi hicho kulingana na mkataba wake ambavyo utakuwa ukimruhusu ama unavyoonyesha ndani ya kikosi cha Yanga. Na taarifa mpya, ripoti mpya kabisa kuhusiana na Farouk Shikalo ambaye ameshakuja kwa ajili ya kuweza kufanya makamuzi na ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hebu ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao hawatokubali kabisa kuweza kupitwa na taarifa hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi popote pale ambapo utakuwepo zitakuwa zinakufikia. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, ili usitumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kumsimulia na kumwambia bwana ilikuwa hivi ama ilikuwa vile. Mwambie tu asubscribe, na baada ya hapo nikukumbusha, bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Spidi ambayo tunaenda nayo kwa wiki hii nafikiri itakuwa ni spidi ambayo utaipenda. Exclusive zote utazipata hapa kupitia Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Hebu amkeni. Farouk Shikalo ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga kwa msimu huu na atakitumikia baadhi ya misimu ambayo atakuwepo kulingana na mkataba ambao amesaini na mabingwa hao wa kihistoria wenye maskani yao mitaa ya Twiga na Jangwani. Yanga ambao walikamilisha usajili wa Farouk Shikalo mapema, lakini zikawepo taarifa za yeye kuweza kuzuiliwa na klabu yake ambayo ilikuwa anadaiwa kwamba alikuwa hajamaliza mkataba na klabu ya soka ya Bandari Football Club ya pale nchini Kenya. Lakini baada ya hapo Farouk Shikalo aliungana na Bandari kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye michuano ya CECAFA, anazungumzia Kagame Super Cup ambayo tayari imeshakwisha kumalizika na Bandari FC ilitolewa mapema tu kwenye michuano hiyo, na baada ya hapo Farouk Shikalo alirejea kwao nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kujiandaa ama kwa ajili ya kwenda kupanga mambo yake ili kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Farouk amewaaga wapenzi pamoja na mashabiki wake kutokea Bandari Football Club, lakini pia ikiwemo pia kocha wa makipa ambaye alikuwa akimfundisha mapema. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ambao ulikuwa ukiashiria kwamba tayari sasa anakuja kwenye ligi nyingine ama anakuja kwenye changamoto nyingine kabisa. Farouk Shikalo aliandika hivi: misimu miwili yenye mafanikio mengi chini ya mafunzo yako, Mungu akuzidishi, na anasema Mungu akuzidishie na kila laheri kocha wangu, alafu akamention Razaki Siwa. Hivyo ndivyo ambavyo Farouk Shikalo aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kuweza kutoa shukrani, lakini pia kuweza kumwaga kocha wa makipa ambaye alikuwa akimfundisha ndani ya kikosi cha Bandari Football Club. Na kwa taarifa hiyo ama kwa hicho ambacho Farouk Shikalo amekifanya sasa ni hatimaye ameshaingia hapa nyumbani nchini Tanzania. Na mzungumzia golikipa huyo mpya wa kikosi cha mabingwa wa kihistoria, nazungumzia Yanga, tayari yuko nchini Tanzania. Shikalo amewasili jijini Dar es Salaam akitokea pale nchini Kenya ambako alikuwa kwa mapumziko ya muda baada ya kuweza kukamilisha majukumu na timu ya taifa ya Kenya, lakini pia pamoja na klabu yake ya Bandari Football Club ambayo nimekwambia alikuwa akiitumikia, lakini pia alikuwa bado hajamalizana nao kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimesalia. Ilikuwa inashiriki michuano ya Kagame kama nilivyokuambia, naizungumzia Bandari, na ameshapokelewa na kaimu katibu wa Yanga, namzungumzia pia ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Dismas Teni ambaye ameshajiunga na timu ambayo iko kambini mkoani Morogoro. Muda wote kuanzia sasa tutamshuhudia akiwa pamoja na wenzake. Hiyo ndio ripoti ambayo nimeipokea kutokana na klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na golikipa ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu sana Farouk Shikalo, lakini pia taarifa zake ambazo zilikuwa zikitatanisha kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa hayajakamilika. Sasa finally kila kitu kimekamilika, na ukimwona mtu ameshatua hapa nchini Tanzania basi kila kitu kiko sawa na klabu zimeweza kumalizana kila pande ambayo ilikuwa labda ina wasiwasi, mambo yameshawekwa vizuri, na sasa tutamshuhudia Farouk Shikalo ambaye Atakuwa akivalia jezi nambari 1 nyuma ya mgongo wake kwenye jezi ya manjano na kijani pale Jangwani kwa msimu 2019 2020 na misimu mingine ambayo itaendelea kwa mujibu ambavyo atakuwa ameweza kusaini mkataba na klabu hiyo ya soka. Ndivyo ambavyo tutazidi kumshuhudia ndani ya timu hiyo. Sasa upinzani ama ushindani wa kuweza kupambania namba kwenye kikosi cha kwanza, Metacha Mnata, Farouk Shikalo, Klaus Kindoki, lakini pia anatajwa Ramadhani Kabwili. Mimi nawaachia kazi hii mashabiki pamoja na wapenzi, lakini pia benchi la ufundi. Tutamshuhudia ni nani ambaye atakuwa pendekezo la kwanza kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera. Una maoni juu ya hili? Basi yaandike na usisite kabisa kuweza kutuambia maoni yako ambayo yatakuwa ni huru kabisa, ila usivunje taratibu na sheria za hapa nyumbani nchini Tanzania.